Sio hivyo. Zamani ukisoma kama hapa hapa ndo kunakuwa na nani? Hapa. Ndio inavyokuwa kwamba hawa hapa ipo. Nimefurahi kutembelea shule hii ya mradi mkubwa wa shule ya wasichana Bujashi, kata ya Bujashi, shule ya mfano na kubwa katika mkoa wa Mwanza.
Bujashi,
La kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kutoa fedha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya shule hii. Na hapa tumepita kuona na kukagua, kujiridhisha. Kwa kweli nimefurahi, mmefanya kazi kubwa. Kwa changamoto mlizopitia na hali ya shule ilivyo sasa, mnastahili pongezi kwa sababu kwanza kulipata eneo ambalo halikuwa mikononi mwenu. Kwa hiyo tunaona hali ya majengo. TARURA umeona barabara. Na wewe uone namna ya kurekebisha barabara, kwamba shule itakapofunguliwa mazingira hapa maji yawepo, umeme uwepo. Nimefurahi maabara nzuri, vifaa vimekamilika. Kwa hiyo tunataka mwashe umeme. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka kwamba shule hii tumepata bahati imeletwa katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo na sisi tuonyeshe moyo ule ule kufanya kazi kwa bidii. Tunajenga kwa force account, kwa ufundi mkuu aliyeko hapa na wengine wafanye kazi kuhakikisha kwamba tarehe 30 mwezi wa 7 kila kitu kinakamilika kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Nimeangalia na nimeona changamoto zenu kwamba maji, umeme na barabara. Kwa hiyo nitoe maelekezo, mtu wa maji, wewe pokea kilichopo. Pokea kilichopo, wekeni maji. Hatuwezi kuwa na wanafunzi wamekuja hapo wameripoti tukakosa maji. Kwa hiyo mfanye haraka kuingiza umeme. Kwa hiyo mimi wakati natoka hapa, nyie muanze na mpango kazi kesho Jumanne, wa maji aje, muanze hiyo kazi, wa umeme aje. Malipo mnapewa ya awali. Sio hayo malipo mliosema, ya kuanzia, ili tuhakikishe kwamba tuna meet deadline tulioijiwekea tarehe 30, alafu shule ifunguliwe mwezi wa 8 haraka. Nimeona jengo kubwa la utawala, alikuwa ananidokeza afisa elimu akasema wakikubali ile ya maji hivi alafu sisi tutapaua. Sasa nimeshasema paueni sasa. Lakini nimeona pale leo wasua na mwaga nini, mafundi wako serious. Kwa kweli nimshukuru engineer. Bwana wewe unafanya kazi nzuri.
Kwa majina naitwa Gesi Masatu, mkazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Kwa ujio wa huu mradi hapa, sisi tumefurahia sana kama wananchi, kwa sababu ni mradi ambao umekuja kunusuru watoto wetu, hususan wanafunzi wa kike wanaokuja kusoma kwenye huu mradi. Pia tutanufaika na biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kuwauzia watoto wetu na kuweza kupata pia wadogo zetu kupata pesa kidogo kwa ajili ya matumizi. Pia tunamshukuru mama yetu Rais wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupongeza huu mradi. Tunamwomba pia aendeleze kutupa miradi aina mbalimbali, hususan atusaidie mashule, mahospitali, hata na miradi mingine pia.
Kwa sisi kama wakazi wa hili eneo, naona kama ni fursa kubwa ambayo imejitokeza, sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa havipatikani vitazidi kuwepo endapo huduma zikianza katika hili eneo. Kuna watu ambao watakaofanya biashara, kuna wengine watakuwa na ujasiriamali wao. Kwa niseme kwamba kuna vitu ambavyo havipo ila vitakuwepo. Kitu kama hichi kinavyoletwa katika hili eneo, sio kwamba serikali tu peke yake isimamie.
Kwa hiyo wanakijiji na watu wengine tunapaswa kusimamia, maana ni miradi ambayo iko katika eneo letu na sisi ndio ambao tunatakiwa kuiendeleza ili tuweze kufikia hatua kubwa. Unapoweka hatua ya kuhujumu, kwa hiyo ina maana unatakiwa uchukuliwe sheria.